Mada ndogo ya tatu.
Namna ya kutoa taarifa za maendeleo ya mtoto kwa wazazi na umuhimu wake.
Walimu, tuna furaha kukukaribisheni tena katika mafunzo ya kujiendeleza kujifunza. Mimi naitwa Teacher Bello.
Na mimi naitwa Bi Hafsa. Mwalimu, katika mada ndogo hii lengo letu ni kutumia maarifa tutakayoyapata ya namna ya kutoa taarifa kwa wazazi na umuhimu wake katika uandaaji na ufundishaji wetu.
Walimu, kabla ya kuendelea na mada ndogo hii, hebu tumieni sekunde 20 kuyakumbuka yale tuliyojifunza katika mada ndogo ya kwanza inayohusu upimaji endelevu.
Ni dhahiri kwamba picha hii inatukumbusha yale tuliyojifunza katika mada ya mwanzo inayoeleza kuhusu upimaji endelevu. Mwalimu, hebu mgeukie mwenzako umweleze yale uliyojifunza katika mada ndogo ya pili inayoelezea tathmini ya mwisho wa mwaka. Tumieni sekunde 60.
Jumlisha 70 jumlisha
Walimu, natumai picha hii imetukumbusha yale tuliyojifunza katika mada ndogo ya pili inayohusiana na tathmini ya mwisho wa mwaka.
60.
Mwalimu, baada ya kukamilisha mada ndogo hizi, nategemea tumepata ujuzi wa kutosha wa kubuni zana za upimaji na zana tofauti za kufanya tathmini kwa watoto.
Vile vile tumeelewa misingi ya kufanya tathmini ya mwisho wa mwaka wa masomo kwa lengo la kuwapa wazazi taarifa.
Mwalimu, sasa tuziangalieni picha hizi kwa makini, tutagundua kitu gani?
Karibu kae. Salama, alhamdulillah. Karibu.
Mie mzazi wa Fatma Naso nimerejesha hiyo ripoti.
Ndio. Inshallah mwenyewe umeridhika na maendeleo yake, ila tu tuzidi kujitahidi kwa pamoja na mashirikiano, kwa sababu safari anaingia darasa lingine la pili ambayo ni la junior class.
Sana, nashukuru.
Kwa hivyo nafikiri huko atafanya vizuri zaidi. Au umeonaje maendeleo yake wewe mwenyewe?
Sawa sawa. Naona afadhali kidogo kwa sababu ukilinganisha hapo ni muhula wa kwanza na wa pili uko tofauti.
Ndio.
Kwa hivyo kidogo inaonyesha ana improve kidogo.
Sawa, na mie vile vile naweza nikasema labda na huko nyumbani mnajitahidi kidogo kusaidiana, na ndio inavyotakiwa.
Sana tu, sana tunamsaidia sana.
Kwa hivyo karibu, alhamdulillah, za nyumbani.
Habari za kazi? Salama, alhamdulillah mwenyewe tu.
Karibu.
Haya, nimekuja na kijana kwa mzazi wa kijana wangu huyu Suleiman.
Mzazi wa nani? Aha, Suleiman Salum.
Suleiman Salum.
Okay, asante.
Na mmeona matokeo yake mazuri, nimeyapenda kwa kweli.
Ndio.
Naona kidogo anajitahidi kwa sababu na nyumbani najitahidi kumpitisha pitisha, kumsaidia.
Kutokana na mwaka wa kwanza kumsaidia ndio inavyotakiwa, ndio inavyotakiwa inshallah.
Sijui na wewe mwenyewe mwalimu unasemaje juu ya Suleiman, unamuonaje manake?
Wallahi mie jua Sulemani, kama unavyoona karatasi inavyoeleza, mna kijani tupu humu, na hii kijani
Ndio.
Walimu, baada ya kuzitizama picha hizo, mmegundua zinatoa ujumbe gani?
mashirikiano yetu na nyinyi ndio yanafanya tunapata kitu ambacho kama hiki.
Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 25 ili walimu wajadili picha alizoziona zinatoa ujumbe gani.
Walimu, nadhani wengi wetu tumeona kuwa picha zimeonyesha jinsi mwalimu anavyotoa taarifa za watoto kwa wazazi.
Wewe mwenyewe umeona jinsi Gani alivyoingia na sasa hivi anavyoendelea. Kwa hivyo mimi ninachoomba tuzidishe mashirikiano kama hivyo, kuja kusikiliza anaendelea vipi, tunapoleta wito wa kuimuita mzee vile vile msidharau, kwa sababu ndo tunataka vitu kama hivi tujue nyumbani anakuwa vipi na nyewe wenyewe mjue hapa skuli anakuwa vipi.
Sawa sawa.
Na ndio maana tukaweka vitu kama hivi fomu ambapo tunajaza maendeleo yake.
Sawa sawa.
Na mwenyewe mnafikiri umesoma hizi alama kwamba green ina maana gani, red ina maana gani na blue ina maana gani.
Nimesoma alama sasa zote nazijua, zote nimesoma.
Okay. Kwa hivyo nafikiri
Utoaji wa taarifa kwa wazazi ni kumpatia mzazi taarifa za maendeleo ya mtoto wake katika masomo, makuzi yake na nini mahitaji yake.
Taarifa hizo hupatikana kutokana na upimaji endelevu, upimaji wa muda na upimaji wa mwisho wa mwaka anaofanyiwa mtoto.
Hii ni nafasi muhimu ya mwalimu na mzazi kujadili maendeleo ya mtoto katika nyanja tofauti za makuzi yake.
umeona maendeleo yake jinsi alivyoingia na sasa hivi tunapomalizia mwaka.
Nimeyaona.
Kwa hivyo nafikiri ndio watoto wote, kwa sababu mwanzo wanapoingia wanakuwa na woga fulani kwanza, kwa sababu kuanza skuli mtoto kazoea mazingira nyumbani na akaja skuli na akisi mtu mwalimu anahisi labda ni mtu mmoja mkali sana.
Kwa hiyo naangalia pamoja na malipo yake.
Mwalimu anatakiwa amweleze mzazi juu ya mambo yanayofanywa kwa mtoto wake.
Huduma zinazotolewa kwa mtoto wake.
Na vile vile hapa kati ya masomo anayosoma na somo la michezo limo, anapata mambo mbalimbali. Kuna mgao kwa wiki nzima wa chakula, anapata chakula kizuri tu, na huduma za hapa ni nzuri, walimu vile vile wazuri, wanasifikana kwa skuli ya Kidutani. Kwa hiyo mwanao atapata maendeleo mazuri ya kimaendeleo ya skuli.
Pia ni nafasi ya mzazi kutoa maoni juu ya maendeleo ya mtoto huyo.
Tuzidi tu hivyo, tushirikiane. Unajua mashirikiano kati ya mwalimu na mzee ndio yanasababisha maendeleo mazuri ya mtoto.
Ya mtoto sawa sawa, kweli, wala si uongo.
Ehe, kama tunavyojitahidi.
Ndio, asante, asante sana na nyewe pia.
Asanteni sana, hongereni sana kwa kazi ngumu, maana vijana hawa wana kazi.
Kwa hivyo, mwalimu anapokuwa na watoto humchunguza kila mtoto katika vipengele vyote vya makuzi yake pamoja na mambo anayoyafanya.
Mambo hayo ndiyo yanomsaidia mwalimu kumwongoza mtoto katika mambo yanayomkuza ili aweze kujifunza vizuri.
Taarifa hizo na zile za tathmini ndizo anazozitumia walimu kuwaeleza wazazi maendeleo ya watoto wao.
Wanyama wengi, wadudu wengi hawawajui.
Walimu, baada ya kupata maelezo hayo, ni njia zipi mnazozitumia kuwapa wazazi taarifa za maendeleo ya watoto wao?
Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 30 ili walimu wafanye majadiliano hayo.
Kama tulivyokushaona katika majadiliano yetu, namna gani mnavyowasilisha taarifa.
Zipo njia nyingi ambazo mzazi wa mtoto anaweza kupewa taarifa za maendeleo ya mtoto wake.
Miongoni mwa njia hizo ni
Mkutano wa walimu na wazazi,
taarifa za maendeleo ya mtoto kwa maandishi,
mkutano wa watoto, walimu na wazazi.
Tangu kipindi tulichoanzia mpaka huu muhula tulofikia.
Walimu, mnadhani ni muda gani mwafaka wa kutoa taarifa kwa wazazi? Tumieni sekunde 20 kutafakari.
Mara nyingi taarifa za maendeleo ya watoto hutolewa kila mwezi, mwisho wa kila muhula, mwisho wa mwaka na pale inapotokea dharura.
Kwa kawaida, muda wa kutoa taarifa na jinsi ya kutoa taarifa kwa wazazi huzingatia mahitaji ya kipekee alionayo mtoto.
Walimu, ni muhimu tufahamu kwamba taarifa tunazozituma kwa wazazi ni lazima ziwe ni zenye kufahamika.
Maelezo zaidi jinsi ya kutoa taarifa Na mfano wa taarifa ya maendeleo ya mtoto mtaupata katika kiongozi chenu katika sehemu ya karatasi za taarifa.
Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 35 ili walimu wafanye zoezi hilo.
Umuhimu wa kutoa taarifa kwa wazazi.
Hongereni kwa maigizo mazuri yaliyotuonesha umuhimu wa kutoa taarifa za maendeleo kwa wazazi. Sasa tumsikilize mwalimu huyu.
Umuhimu hasa wa kutoa taarifa kwa wazazi kuhusu watoto ni jambo la muhimu sana, kwa sababu kwanza wewe mwenyewe mwalimu unaweza ukapata taarifa baadhi ya mambo ambayo huyajui ya mtoto ambayo yanahusikana na kule nyumbani, unapata kuyajua kwa hapa skuli. Kama ana matatizo labda ya kiafya, unaweza kujua huyu vumbi halimfai, au huyu sukari haimfai, au huyu kitu cha moto hakimfai. Na vile vile mzazi mwenyewe anapokuja pale skuli anapata taarifa za mtoto wake, kwa sababu kuna watoto wanapokuwa nyumbani wanakuwa vingine na wanapokuwa skuli vingine. Wengine wanaogopa mwalimu, wengine wanaogopa wazazi. Anapokuwa kwa mwalimu anakuwa yuko free zaidi, na wengine anapokuwa kwa wazazi ndo anakuwa free zaidi. Kwa hivyo unapata kumjua yule mtoto. Pengine unaweza kumuona hapa skuli yuko mtundu sana, lakini kumbe ukamuuliza mzazi wake akakwambia mbona nyumbani si mtundu, anakuwa na yuko vizuri. Kumbe pengine pale nyumbani kuna mzazi ambaye ni mkali sana. Kwa hivyo yule mtoto anakuwa hayuko free katika kucheza wala katika kufanya jambo lolote. Kwa hivyo anakuwa kule nyumbani hafanyi yale ambayo anatakiwa afanye zaidi kuliko ni hata hapa skuli. Na wengine skuli wanakuwa mtoto anakuwa yuko mpole sana kuliko ni nyumbani. Nyumbani anakuwa yuko free. Mpaka tunafika wakati mwingine unamuuliza mzazi, mbona huyu hakopi na wenzie vizuri, ana kitu gani? Kumbe ni uoga. Lakini nyumbani anakuwa hayuko mwoga hivyo. Kwa hivyo inabidi watoto kama wale, inabidi sisi walimu tushirikiane na wazazi kupata taarifa zao ili waweze na wao wawe vile ambavyo tunataka sisi na vile ambavyo wanataka wazazi wao. Na ndio maana tunataka tuwe na mashirikiano saa zote baina ya mtoto, baina ya mzazi na mwalimu.
Walimu, tumemsikia mwalimu akieleza umuhimu wa kutoa taarifa kwa wazazi ambao ni
Kujenga mashirikiano baina ya mwalimu na mzazi, mzazi na skuli, ili kuleta maendeleo ya mtoto katika kujifunza na makuzi yake.
Pia husaidia kutatua changamoto zinazomkabili mtoto katika kujifunza.
Walimu, utaratibu wa kutoa taarifa za maendeleo ya mtoto kwa wazazi hutoa fursa ya kuangalia maendeleo ya mtoto kulingana na malengo ya mwaka, kwa kiasi gani mtoto ameyafikia.
Pia husaidia kutathmini aina ya ujuzi aliofikia mtoto kulingana na malengo mahsusi ya kujifunza.
Walimu, baada ya kuona umuhimu wa kutoa taarifa kwa wazazi, je, kuna athari zozote ikiwa wazazi hawatapewa taarifa za maendeleo ya watoto wao?
Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 30 ili walimu wafanye zoezi hilo.
Athari za kukosekana kwa taarifa za maendeleo ya mtoto kwa wazazi.
Athari kubwa inayopatikana ni wazazi kukosa taarifa muhimu za maendeleo ya watoto wao. Hebu tumsikilize mzazi huyu.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Vipi hali zenu? Salama.
Salama.
Mama toka kwa wingi katika maskuli yetu vipi?
Tunatoka kupeleka nani ripoti za watoto wetu.
Sasa labda kuna utaratibu wa ripoti au kuna maelezo mengine, hebu nipeni kidogo niweze kuelewa. Vipi mlizungumza kitu gani au maelezo gani?
Inavyotakiwa kila muhula tunakuwa tunapewa ripoti ya mtoto wako.
Ndio. Ndio.
Unaona? Kila baada ya miezi mitatu unachukua matokeo yako na nani. Lakini tunashangaa kwa wewe mwenzetu hujapata. Unaona sisi wenzako tunapata, tumeshapata.
Kwa hata mara moja, lakini mimi bado ndo kwanza ndio kusikia nyinyi kuhusu hili swala. Utaratibu vipi, mlizungumza kitu gani au maelezo gani?
Kiufupi, kila baada ya muhula huwa walimu hapa wanakuwa wanatuita sisi kwa ajili kuna kuchukua matokeo ya wanafunzi watoto wetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pia wapo wazazi ambao baada ya mtoto kumpeleka skuli huwa kazi yao imekwisha.
Kazi yote huachiwa mwalimu. Tumsikilize mwalimu huyu.
Kwa upande wa hasara ambayo inapatikana kutokana na taarifa ambazo wazazi hawazipati kutoka kwa walimu au walimu hawazipati kutoka kwa wazee, kwanza yule mtoto anakuwa hana maendeleo mazuri, hasa anapokuwa skulini, kwa sababu pengine labda huku skuli walimu wanajitahidi, tunajitahidi kumwandikisha, tunajitahidi labda kumpa herufi kusoma, lakini sasa akirudi nyumbani wazazi hawashughuliki kumuuliza umesoma nini au umepewa kazi gani leo au kuchukua buku at least. Kwanza yule mtoto mwenyewe anakuwa anaona kumbe wazazi nao wanashughulika, lakini mtoto anaweza akawa mtoro kwa sababu anajua akirudi nyumbani mama hamuulizi umesoma nini wala nini. Kwa hivyo hata kama hajaja skuli mzazi hawezi kujua. Kwa hivyo hiyo ni moja ni athari ambayo inamfanya mtoto awe mtoro skuli, kwa sababu mzazi anakuwa hana mashirikiano ya kutaka kujua vipi maendeleo ya mtoto wake au taarifa za mtoto kutoka maskulini mwao. Vile vile mtoto unakuwa unamfanya hana upendo wa wazazi, kwamba anaona kumbe mamangu hata hampendi mwalimu, hata hamjui mwalimu, haji skuli kujua nini. Anaona wale wenzake vile wanakuja pale, mamake fulani, mamake fulani au babake fulani, lakini yeye hajapata hata siku moja kumwona mzazi wake anakuja pale skuli. Kwa hivyo pia ile mtoto, mbona mimi mamangu haji skuli, mbona anaweza karudi nyumbani, mama wewe mbona huji skuli, mamake nani leo kaja au babake nani leo kaja. Kwa hivyo unamwambia mimi nina kazi zangu. Kwa hivyo mtoto naye unamfanya anakuwa disappointed, anaona kumbe hakuna umuhimu wa mtu kuja pale skuli, mimi mzazi wangu haji hivi. Kwa hivyo unamvunja moyo kusema ukweli.
Mara nyingi watoto kama hawa huwa wako nyuma kimaendeleo.
Maya, we mbona hujachora mtoto mzuri? We mbona hujachora picha nzuri? Kwa nini hujachora? We hujui? Utajua, jifundishe hivyo hivyo. Haya, chora, hebu chora. Chora duara lako moja zuri kubwa.
Walimu, uzoefu unaonyesha kuwa wazazi wasiokuwa na mashirikiano, watoto wao wanakuwa hawajifunzi vizuri na kukosa huduma za msingi katika makuzi yao.
Walimu, ni dhahiri kwamba ni muhimu yawepo mashirikiano ya karibu baina ya watoto, walimu na hata jamii ili kumwendeleza mtoto katika makuzi yake aweze kujifunza vizuri.
Mkufunzi, baada ya maelezo hayo, sitisha video kwa dakika 10 ili walimu wafanye mazoezi ya vitendo vya kuchangamsha mwili.
Walimu, bila shaka tumefaidika na maarifa tuliyoyapata katika mada ndogo hii.
Leo tumejifunza
Dhana ya kutoa taarifa kwa wazazi,
namna ya kutoa taarifa kwa wazazi,
umuhimu wa kutoa taarifa kwa wazazi
na athari za kutotoa taarifa kwa wazazi.
Walimu, tunakutakieni kila la kheri katika mafunzo yenu na asanteni kwa ushiriki wenu.
Kwaherini.
Kwaherini.